Nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema? Lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyinyi. Nitaitoa kwenu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi kapambaneni. Hayo mengine achaneni nayo, ya kwangu huwa ni hayo na sinaga maneno mengi. Lakini waombe pia na mashabiki wengine kutoka viunga vyote vya mkoa wa Tabora na wilaya zote wajitokeze wajaze uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuwaunga vijana wetu mkono. Tuwashangilie kwa nguvu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nimesema, yani nyinyi chezeni. Chezeni kufa na kupona. Nchi yote, wapenzi wote, mkoa wote unawatizama nyinyi kesho kutwa. Yanga sio kitu. Kama mliweza kuipiga 3-0, kwa nini muogope? Au kwa nini watu watishe? Na kuna mtu mmoja nimeona clip moja hivi anawatisha. Nafikiri alikuwa anatisha mmoja kati ya kamati yenu ya ufundi. Mwambieni yule mzee asiogope. Mimi nimerudi hapa, nipo na nguvu tele. Hakuna mtu wa kumfanya chochote. Anamwambia atamkamata hata akiwa Tabora. Aje. Na bahati mbaya sijamfahamu ni nani. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Yule mzee kama ana kazi yake kwenye kamati ya ufundi aendelee tena mchana kweupe, asiogope mtu. Na nyinyi wachezaji hata msihofu, msiogope mtu. Wananchi wa mkoa wa Tabora ni waombe, karibuni. Ingieni uwanjani mwishangilie timu yetu. Tuwaunge mkono vijana wetu. Vijana wana ari, vijana wadogo kabisa. Na kila siku nawaambia hii ndio ajira yenu. Itendeni haki. Na baada ya hapa nyinyi mtaona matokeo mazuri kwenda mbele. Tunaelewana ndugu zangu? Na wapenzi wengine, vilabu vingine, Simba, Mtibwa, kina nani, tunaomba tuunge mkono, waishangilie timu yetu. Nataka kesho kutwa hiyo tuwaadabishe. Nimemwona msemaji, mimi si msemaji, ameongea maneno ya karaha, sio tatizo, lakini tutamuonyesha atarudi nyumbani akiwa ameinamisha kichwa. Na nafikiri amefunga yule kijana. Namuonea huruma, atatoka hapa akiwa na hali mbaya. Nawashukuruni sana wachezaji. Mimi ni